Ni vyema tukazungumza hali halisi ilivyo. Wizara ya Maji tumekuwa na changamoto kubwa, kuanzia kwenye maeneo ya maji vijijini kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka kwenye mamlaka zetu. Kuna matatizo mawili ya msingi ambayo hata leo hii bado hayajabadilika. Tatizo la kwanza, kumekuwa na overpricing ya miradi. Miradi ya maji bei zake zimekuwa juu sana. Nitawapa mifano. Kuna mradi kule Kirando, wilaya ya Nkasi. Mradi ule ulipotangazwa tenda mwaka 2014, mkandarasi aliyoshinda alishinda kwa bilioni 7.6. Mwaka 2018 tumeitangaza tenda ile ile, mkandarasi aliyoshinda ameshinda kwa bilioni 4.56, kutoka bilioni 7 mpaka bilioni 4. Sisi tumemfuta mkandarasi, hatukusaini. Matokeo mradi huo sasa hivi tunaojenga kwa bilioni 3.9. Utaona kuna mtandao mkubwa unaanzia kwenye injinia wa wilaya, unakuja kwenye dedi, unaingia kwenye mkoa, unaingia mpaka wizarani, pengine mpaka kwa waziri mwenyewe. Na mimi sijitoi bwana. Entire chain inakuja, kila mtu anaanza kuchukua commission. Matokeo yake miradi imekuwa overpricing. Nitawapa mfano mwingine. Sumbawanga vijijini kuna mradi tunaita mradi wa Muze Group, vijiji 10 tunapeleka maji. Mradi ule tulipotangaza tenda, makandarasi walioomba walikuwa baina ya bilioni 5.9 mpaka bilioni 6.2, na engineering estimation inasema hivyo hivyo. Baada ya kupitia, kulikuwa kujengwe matangi 8. Baada ya kupitia tukaona mradi ule unahitaji matangi 5 tu, matangi 3 ni redundancy, hayana faida. Baada ya kupitia mradi wote, tumeona mradi ule unaweza kujengwa kwa bilioni 2.5. Hivi ninavyoongea tayari tumeshapeleka pesa Sumbawanga vijijini, tushapeleka pesa kule Kirando, na yote tunafanya kupitia mamlaka ya maji ya Sumbawanga. Hatukuisha hapo tu, tumekwenda Makete. Makete kulikuwa mradi mkandarasi ameshinda nafikiri bilioni 5.69. Mradi ule sasa tunaujenga kwa bilioni 2.3. Sikuisha hapo tu, tumekwenda tena Mtwara, nilikuweko Mtwara. Mradi wa kwanza wa nafikiri wa Tandahimba ulikuwa ujengwe kwa bilioni 3. Baada ya kureview na kupitia mradi ule sasa utajengwa nafikiri kwa bilioni 1.6. Yaani unakuta miradi yote ya maji ukiangalia ni mara mbili, mara tatu. Hatuishii hapo tu, hata mamlaka nakuja hapo. Mamlaka ya DAWASA kuna mradi tayari naanza kupitia upya na nitawaambia tu, sio siri. Unaitwa mradi wa Booster Station Chakamweza. Mradi huu mkandarasi aliyoshinda yuko hapa hapa, simtaji, alishinda kwa bilioni 4. Bahati nzuri umefutwa, lakini sasa hivi tunaupitia upya. Tumeshaita quotation ya kununua pump kwa sababu mradi unatakiwa kujengwa pump, unatakiwa ujengewe sump tank, unatakiwa ujengewe nyumba ya walinzi kwa bilioni 4. Sasa tumeshapitia pump, tunajua bei ya pump kiasi gani tunayo. Tunasubiri bei ya kujenga tank, na tank lenyewe ni dogo tu, cubic mita 675, na nyumba ya walinzi pamoja na moving crane component 4. Ilikuwa bilioni 4. Naamini majibu tutayapata baada ya kupitia. Tunapitia item by item na mimi mwenyewe napitia.